Nambari za Mungu kwa madhabahu yake, madhabahu haya. Amen. Zote nambari huwa ni za Mungu na ziko hai. Unaniwekea kivuli hapo mama. Unaifunika, weka ni giza. Amen.
Amen.
Nambari za Mungu ziko na maana. Huwa anasema kila nambari iko na maana katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Namba 1 maana yake nini? Nani anajua? 1. 1, number 1 is a number of God. Number 2, hiyo ni nambari ya Mungu. Pair. Amen.
Amen.
Number 3, life. Number 4, it is the same as number 2. Amen.
Amen.
Pair ni nambari ya Mungu. Number 5 is for his grace. Amen.
Amen.
Grace ya Mungu ama neema ya Mungu mwenyewe. 5. Number 6, sio ya Mungu. Amen.
Amen.
Hiyo nambari ni ya nguvu ya shetani mwenyewe, si ya nguvu za giza, ni ya the devil himself. Amen.
Amen.
Kila kitu yake imejengwa in 6. Madhabahu yake 6, ufalme wake 6, kila kitu yake it is 6 6 6 6. Amen. Ma 6 tupu. Nambari ya the devil himself. Kuzimu. Amen.
Amen.
Number 7 is for God, for his rest. Amen.
Amen.
Pumziko ya Mungu kwa madhabahu yake. Number 8, what does that mean? Number 8 inamaanisha nini? Inamaanisha mwanzo mpya ama new beginning katika ulimwengu wa kiroho. Wanasema ya kwamba ni ujue, ukikuwa na madhabahu ya Mungu ujue kucheza na hizi nambari vizuri. Amen. Ukijua kumtolea Mungu hizi nambari, utaweza kufungua hizi nambari ambazo zinafanya kazi kwa madhabahu ya Mungu na zifanye kazi popote pale. Amen.
Amen.
Inaweza tu zikafanya kazi kwa madhabahu ya Mungu peke yake. Amen.
Amen.
What does number 9 mean? Inamaanisha hivi? Ni nambari ya Mungu ya sacrifice. Amen. Number 9, sacrifice. Number for sacrifice. Amen.
Amen.
9 means sacrifice. Amen.
Amen.
Yesu alikufa saa ngapi? Alifufuka lini? Wakati alifufuka saa 9. Amen. 9. Number 10, completeness, ukamilifu wa Mungu kwa maisha ya mtu, kwa madhabahu yake. Number 11, no. Number 12, yes, it is for God. 12, for God. His leadership. Amen.
Amen.
Utawala wa mbingu, utawala wa Mungu. Nambari 12 sawa na nambari 24, nambari 36, nambari 48, nambari 52. Hizo nambari zote ziko na nafasi 50. Hiyo nambari times itself. Amen. Times 2, 12 times 2 inakupatia hiyo nambari, hiyo ni ya Mungu. 12 times 3 inakupatia nambari ya Mungu. 12 times 4 itakupatia nambari ya Mungu. 12 times 5 nambari ya Mungu. Kwa nini? Hizo nambari zake times itself inakupatia nambari ya Mungu. Amen. Hivyo wanasema jamani, sikia.
Amen.
Ukitolea Mungu unatolea Mungu nambari ngapi? Wengine wanalienda kwa madhabahu ya mchawi akaambiwa atoe ngapi? 6 6 6 6 ama 7. Ulitoa ngapi siku ile? Kule mchawi wao.
Oh, niliambiwa
Uliambiwa utoe. Uliambiwa ukuje na
777.
777. Wanajua hiyo nambari kwa Mungu iko na nguvu kiwango gani. Amen. Wewe ukienda kwa Mungu unamtolea 50 shillings, 200 shillings. Lakini kuna mtu anaambiwa enda na 777 kwa madhabahu ya mchawi na utapewa hata kile kitu unataka. Lakini sasa shida ni kwamba si uliambiwa, lakini sikia. Ukaambiwa aje? Tukutane makaburini Lang'ata Cemetery. Saa ngapi? Saa 6 ya usiku.
Eh.
Ukuje Lang'ata Cemetery. Alafu ukuje na jina ya ule mtu ambaye unataka akuoe, na ukuje na hiyo sacrifice. Alafu utapata huyo bwana. Bwana wanatafutwa saa 6 Lang'ata Cemetery. Wewe unatafutiwa bwana wako, unaenda wapi upate? Madhabahu ya uchawi iko na uchawi. Jamani, lakini haukoenda dada yangu. Mungu si ni mzuri.
Sikuwa na pesa.
Ngoja. Ulikosa pesa. Hata wewe ulikuwa wewe.
Kosa na imani. Pesa na imani.
Pesa na imani. Sasa hapa hukuamini kitu cha kwanza. Na ulipokosa kuamini ya kwamba inawezekana ukapewa Bwana.
Uliambiwa nini? Politician wakubwa. Kumbe mnaweza patikana Lang'ata Cemetery saa 6. Na mtu aende na dhabihu na aende na mchanga na mchai wake hapo. Alafu atampatia jina na mtu client alete sacrifice ya 777 saa 6 ya usiku makaburini ya Lang'ata Cemetery, alafu pewe nini? Bwana politician akaambiwa kuja na jina yake, umeandika mahali hapo, uliambiwa sura, picha,
Picha
uliambiwa picha, picha ama jina. Sasa kama wewe unataka politician, si utaenda uposi hapo, alafu hapo upeleke hiyo picha Lang'ata Cemetery na uende na hiyo dhabihu ambayo uliitishwa nao mchawi. Jamani, alafu atakuwa wako. Mnajua hiyo wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si ni mtu ambaye alienda kwa mganga na anataka kuolewa na akaambiwa unaotolewa. Wewe ndio uliitisha politician ama alikwambia?
alikuwa ananipatia options.
Alikuwa anakupea options. Unataka politician ama businessman ama kwa sababu unajua politician wako na pesa, wewe ukasema politician.
Nilisema nataka mtu ako na pesa.
Ulisema unataka mtu ako na pesa.
Wao ndio wako nazo.
Ukapewa politician. Jamani, wachawi pia ni wakora na wajanja. Amen.
Kweli.
Ulisema unataka kuolewa na mtu ako na pesa. Na sasa hapo ukaambiwa pewa options. Businessman, politician, nini hiyo. Sasa si politician wako na pesa, ukachagua hiyo. Sasa ukaambiwa kuja na picha yake ama jina yake. Sasa si ni wengi sana ulikosa. Ulikosa yule
Hapo ndio hata akaona roho ijaamini.
au kuamini. Tangu siku zako hukuamini.
Hapo kanyumba. Ndio unanipatia.
Wachawi mwache kudanganya watu. Amen.
Amen.
Mwache kudanganya watu jamani. Sababu sikia, lakini alikudanganya. Je, madhabahu yake inaweza kuwa na hizo nguvu? Kama iko na nguvu yake hiyo. Siko na nguvu. Si kuna politicians ambao au ni wakubwa. Si kuna wakubwa ambao wanawanga mtu mwenye hata hajaienda kusoma, hajui kusoma, hata hajui kuandika jina yake, lakini anapendwa hivyo. Kwa nini? Si huyu mtu anaenda kwa mchawi, anatoa huko na anaambiwa leta jina yule mtu unataka akuoe, anaenda na hiyo jina. Sikudanganya. Hiyo madhabahu kama iko na nguvu na ni ya mchawi, imagine yule politician ataanza kufuata huyu mtu kama hizi. Sweetheart, sweetheart, what do you want? What do you want? You want a car? Have it. You want a house? Have it. You want a shamba? Have it. You want to go out? Let's go. Kwani alienda kwa madhabahu ya uchawi na ilikuwa na nguvu ya kubadilisha huyu mtu. Atatumiwa roho itamuingia, ataanza kupenda kimtu kilikuwa kinakatakata sukuma hapo kitambo, na ni politician. Kwani si huyu mtu alienda akaambia madhabahu yake ya uchawi na uganga, nataka huyu. Na madhabahu ikamwambia hivi, akamwambia hivi yule mchawi, madhabahu yangu ndio upate huyu mtu, kuja na shilingi 7,700 na shilingi 7 kama na 70
7
7 7 7 7 times 3, hiyo ni 700,
7,777. Oh, ilikuwa 7 4.
ilikuwa 7 so ilikuwa 7,777 shillings. Alafu upewe politician. Ulikosa.
Pesa. Sikuwa na pesa, lakini nilimwangalia mahali anaishi, zile vitu ziko hapo.
Sasa tusikie. Sasa hapo italeta shida hapa. Tusikie.
Oh.
Tusikie. Tushaingia kwa mahojiano moja kwa moja tu, hakuna kipindi kingine cha mahojiano. Amen. Ni tu. Amen. Wewe cheza kama wewe kijana. Nataka sikike. Songesha hiyo TV huko. Hiyo nini? Bwana sasa mimi unajua niko na hii sasa shida. Amen.
Amen.
Sikia. Nataka kusikia hiyo ushuhuda tena. Mimi ni tamu kwangu na pia inajenga mtu. Amen.
Amen.
Inajenga mtu pia pale nje. Amen.
Amen.
Jamani sikia. Dadangu kaambiwa.
Uko na shida na unatafuta kusaidika, utajikuta hata umeenda kwa wachawi na waganga. Amen.
Amen.
Usaidike. Amen.
Amen.
Karibu sana. Tuambie. Sijui hiyo ni mahojiano ama niko wapi, lakini ni sawa, yote ni ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yote ni ya Yesu Kristo.
Amen.
Nilikuwa naelezea kuhusu nambari za Mungu. Amen.
Amen.
Nikakumbuka mtu akisema ya kwamba nambari hufanya kazi. Si nasema hivyo. Nambari hufanya kazi aidha kwa madhabahu ya Mungu ama kwa madhabahu ya nguvu za giza. Mahali mbili ndio inafanya kazi. Amen.
Amen.
Numbers zinafanya kazi na madhabahu unena, aidha ni madhabahu ya uganga ama madhabahu ya Mungu unena kwa kupitia dhabihu. Amen.
Amen.
Mungu anajua tatizo lako, ukimwenda kumwelezea kwa madhabahu yake anaijua na ataiona na ataisuluhisha. Vile vile ukienda kwa mchawi na madhabahu ya nguvu za giza, umtolee Mungu hiyo mbuzi umeitishwa na hiyo kuku nyeusi na hiyo za shilingi 7,777 hizo na sita sita hizo, sikia, itanena vile vile kama iko na nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio huwa unasikia watu wakisema kwamba mimi natafuta mtu na sijapata mtu mzuri. Huyu mtu ni nani anatafuta? Si mganga. Mganga mnoma. Amen.
Amen.
Wewe kaa na waganga wako wanoma hapo, huyo mtu ambaye unatengeneza boma yako, unachukua vitu za jirani zikuange zako hapo. Kama mimi nilichukuliwa hivyo na jirani yangu ambaye ni rafiki, kila wema wangu wote ukaenda kwake. Sisongi anasonga yeye, siongezi shamba anaongeza, sijengi anajenga yeye, sipati mazao anapata yeye. Siku moja aliamua akaniambia, wewe ni mchawi na nimejua wewe ni mbaya kushinda shetani. Nikamwambia sawa. Amen.
Amen.
Nilipokujua na kutoka hapo leo hii alijui tunakaa hatujaionana anyway. Amen.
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 Niko busy nafanya kazi ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitafika kwake wakati wote nataka, nitafanya nitakavyo na niende zangu, na hakuna kitu atafanya. Naweza kufanyia vile ninavyotaka. Huyu mtu nimebeba kwa hii kidole chako hivi hapa. Amen.
Amen.
Je, yako na mapato? Nilisemanga kitambo aje. Huyu mtu atoke Nairobi aende nyumbani. Anafanya nini hapa? Aende akakaa huko nyumbani alafu ni mwamini. Hapo nimemtuma. Na siku hizi anapatikana nyumbani sana. Sijui kama alienda ama ni aje. Huyu mtu si alienda nyumbani. Sijui. Lakini mara mingi huyu mtu ako nyumbani. Na nilimtuma nyumbani. Ameuza mtumba sana. Sasa ni masaa ya kwenda nyumbani. Ni anisikie vile anasema mimi. Amen.
Amen.
Aende nyumbani akae. Na akikuwa hapo hakuna kubarikiwa na hakuna kusonga. Akisonga namshukisha. Amen.
Amen.
Shamba yake siku hizi si hakuna. Jamani, haitoi. Si yangu inatoka na zimepakana hivi. Wema. Amen.
Amen.
Uhai na kimapato na monitor nikiwa hapa. Amen.
Amen.
Siku moja aliamka akaniona, aliota nimesimama katikati ya shamba yake na ninafanya vile nitakavyo na niko na basi. Hiyo siku ndiyo aliniandikia message, aliamka tu message. Alikaribu ashikwe na wazimu. Nimejua wewe ni mchawi kushinda shetani. Sahau na mimi. Nilisahau na maziwa mama yangu. Na mimi sijamuona, hatujaongea, lakini kiroho kumbuka imetendeka. Amen. Kiroho kumbuka imetendeka.
Amen.
Aliota. Mimi nilifanya, aliota huko. Sasa kuamka tu yule sio vile kama hizi alinijua. Siku hizi anasema hivi, sijui kwa nini nileta huyu mtu huku. Kumbe ulibeba kitu ukapeleka mahali, kumbe kikaenda kukutoa, kikakubadilikia, kikakuwa Wewe roga roga sana, lakini uroga mtu akijua madhabahu mazuri jamani, atakushangaza. Na ushampebeba ukampeleka. Sikukuambia unibebe unipeleke huko kwenu. Si ulikuwa unataka kunitumia, sasa mimi nakutumia. Amen.
Amen.
Lakini pia wachawi wakukubali Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wakubali Yesu Kristo. Karibu sana dada.
Amen.
Ukaenda kwa mchawi,
Nikaenda kwa mganga.
Kwa mganga.
Nikapelekwa kwa mganga.
Ulipelekwa na mtu rafiki.
Yes. Sasa tunaenda Eastleigh, the cheapest houses, na ni huko chini kuna giza. Zile zimejengwa kwa maji, kanyumba kako hapo hakana harufu mzuri. Halafu naangalia zile vitu ziko pale, halafu ninapewa mtu ako na pesa na hapa hakuna pesa. Utanipatiaje kitu hakuna? Hauna.
Kwa roho tu nikakuwa siamini, na akaniambia roho yako iko ish ish.
Auamini. Aliona hiyo roho yako.
Aliona.
Akakwambia ya kwamba hauamini.
So nikajifanya sasa, unajua sijui, so ninataka kusaidika. So hapo ndio nikaambiwa ninatakikana makaburini midnight. Midnight, kaburini, makaburini.
Makaburini midnight. Akakwambia mkutane huko.
Hapo kwanza ikakuwa ninaogopa. Akaniambia usiogope, nitakuwa hapo na wewe, lakini ukuje na picha. Nikamwambia siwezi pata picha, jina na hiyo pesa 7,777 shillings.
7,777 shillings.
Yes.
Akakwambia utokee nazo midnight makaburini, na alitaja ni ya wapi?
Yeah. Ya Lang'ata.
Alikwambia Lang'ata Cemetery midnight.
Alisema hapo ndio wanafanyia kazi na inafanya.
Hapo ndio wanafanyia kazi na kazi inafanya kazi
Na inafanya. Between saa 6 to saa 9.
between saa 6 to saa 9.
Yeah. Na usikuje
Yale masaa
before hiyo. Kama uko a minute before saa 6 usiingie mpaka itimie saa 6, na alafu hiyo process itafika saa 9 kamili ndio uondoke.
usiingie, ndio uingie makaburini na uondoke
Ukuwe umetoka kwa yes.
kwa premises. So hiyo ni vitu zinafanyika kulingana na vile alikuwa anakuambia. Wanafanyia hapo na kazi inafanyika. So hapo ndio wanapeania ma politicians na wanapeana kweli. Kuanzia saa 6 ya usiku usiingie a minute kama imechelewa, na usiingie before ifike saa 6 ukuwe nje ya gate.
Usiingie before iingie.
Ikifika saa 6 ingia.
Sasa unaweza ingia. Sasa ndio mufanye ile mnaenda kufanya.
Kazi mfanye, mkimaliza
Lakini saa 6, saa 9
saa 9 ikifika huo usiku kazi imeisha, muwe mmetoka.
kazi imeisha. Umekuwa na politician.
Umekuwa na politician. Ai! Hey, mimi wanasema hivi, wachawi na maroho huwa pia najua masaa gani wako na masaa ya kazi. Si mimi niliwaambia hivi, mwache kuamka saa 9 mnaomba, mnapata anga haina chochote. Kuanzia saa 5:30, saa 6 hiyo hivi hivi, inua redio yako juu ya maombi.
Amen.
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 Uwe alert kiroho, utakamata, utaona vitu kwenye anga, utakutana nayo mambo, utaona vitu vinatendeka. Hapo ndio masaa yao ya kuanza kazi na kukamilisha kazi saa 9. Sikia na wengine unasikia saa 9 ndio wanaanza yu mwema Yesu, yu mwema wapi? Roho ya nani? Saa 9 ndio wameamka. Wewe unaamka saa 9, saa 4, saa 6 wachawi walikuwa wanaenda kule makaburini Lang'ata kupatiana politicians. Mume wako alikuwa ni politician, alichukuliwa saa 9. Saa 6 mpaka saa 9. Saa 6 mpaka saa 7 katika ulimwengu wa kiroho kazi inaanza kufanyika. Wanakuwa prepared na wanatuma mission na wanaenda. Saa 7 tu saa 8 wanaanza kurudisha ripoti. Amen.
Amen.
Ikifika saa 8:30 kazi imeisha. Wamerudi na ripoti, wamefanya uchawi, wamemaliza. Maroho imeshaenda, imefanya maajali, imekamilisha kila kitu, wanaotumwa kwenda kukunywa damu washafanya. Wamerudi saa 8:30, wamerudi wote. Wameshapeana ripoti na wanaenda kulala. Alafu wewe saa hiyo ndio unaamka, alamu ya saa 9 imefika, tuliambiwa tuamke tuombe saa 9. Unaanza kukemea, unakemea, unakomea zero. Hakuna kitu unakemea. Unaomba zero. Afadhali urudi tulale. Amen.
Amen.
Saa 6 tu saa 7 tu saa 8:30 uwe alert kiroho.
Amen.
Utashinda kiroho.
Amen.
Unaweza si mimi nimewafundisha na siku hizi mnafanya.
Amen.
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 Inakaa ni kupoteza muda, inakaa ni kupoteza usingizi wako, lakini huwa unapenya, unaona vitu, unashinda vitu.
Amen. Amen.
Ita madhabahu safi, itembee na wewe, ikumulikie mbele, utakuwa unaangusha vitu. Amen.
Amen.
Hapo ndipo vitu vinafanyika, sio saa 9, Mimi ananiamshanga saa 9, alafu akiniamsha anaanza kuniongelesha. Maroho inakuamsha saa 9 saa ile imetoka kwa kazi na inaanza kukuongelesha. Amen.
Amen.
Sio Mungu. Mungu gani anakubali kukuamsha saa 9 uanze kuomba? Anajua vizuri hakuna kitu kinaendelea katika anga, atakuamsha ufanye nini? Awache ulale basi. Amen.
Amen.
Hakuna. Saa 9 ukaambiwa ni kazi imeisha. Saa 6 kazi inaanza, uwe katika malango, ingia ndani. Saa 9 ikifika kazi imekamilika, umepata politician, umepata mume. Na ukifika hapo kama kaburini Lang'ata, uwe na sacrifice ya ile nambari alikuitisha 7777. Wanasema mtoleeni Mungu nambari zake hizi, zivunje ngome na paa. Amen.
Amen.
Mbona mchawi alitisha hiyo namba? Anajua iko na kazi katika ulimwengu wa kiroho. Anajua kwa Mungu iko na kazi na nzito. Amen.
Amen.
Wanasema namba 5, hiyo ni nambari Mungu alinipa, akanifundisha kazi yake. Akanipatia namba 7, akanifundisha na kazi yake. Akanipatia namba 10 na akanifundisha na kazi yake. Na akanipatia namba 12 na akanifundisha na kazi yake. Na akaniambia hivi, hizo nambari 4 kwake ni muhimu sana. Amen.
Amen.
Hizo nambari ni za Mungu, aliniambia ni zake mwenyewe, ni za Mungu mwenyewe, na zinavunja ngome kubwa, zinaporomosha madhabahu yale makubwa kwa haraka sana. Hizo four numbers. Amen.
Amen.
Hapo akanifundisha hizo zote na kazi yake kwa madhabahu yake tu. Hizi nambari hazipatikani pahali Mungu hayuko, hazipatikani. Mungu nikamuuliza hivi, hizi nambari yako niambia, soma kwa Biblia. Alikuwa anashikisha mwenyewe kutoka juu mbinguni kwa madhabahu. Amen.
Amen.
Anashikisha ikiwaka kama moto, anaipesi kwa madhabahu. Amen.
Amen.
Madhabahu sijajenga, sijatengeneza, nisiweke mahali Yesu Kristo ameziweka. Iko. Amen.
Amen.
Wakati nitatengeneza nitaziandika vile Yesu alikuwa anashukisha mbinguni, Mungu anaweka 5, akaweka 7, akaweka 10 na akaweka 12. Vile zimepangana ndivyo nitapanga tu. Madhabahu yake. Amen.
Amen.
Sisi kwa hapa na zinafanya kazi na wachawi wanazijua na wanazitumia na wafanikiwa wana ambao wanaenda kwa madhabahu ya uchawi, si wanafanikiwa wao pia vile vile. Amen.
Amen.
Si mimi wanasema kwamba kama uko na madhabahu yatumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchawi atakupatia politician. Wewe mume wako ni mwenye biashara yako na gari, kuna mtu huko nje anataka hiyo gari. Amen. Na ataenda kwa madhabahu ya mchawi na ataenda Lang'ata makaburini saa 6 na saa 9 ametoka, na asikii uvivu na asikii kuogopa saa 9 ya usiku atatembea kwa. Kuna watu wengine kumbe saa 6 tu saa 9 baada ya kuomba wanaenda makaburini Lang'ata wakapewa politicians kama waume. Wewe uko wapi? Amen.
Amen.
Hizo ngome zote ziyeyushwe na Yesu Kristo.
Amen.
Na Yesu atupatanishe na madhabahu yake jamani, atupatie bure.
Amen.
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 Wewe unaenda makaburini saa ngapi? Jamani, usiku wa manane si ulale. Sasa saa ngapi tena unataka bwana? Na unataka bwana ako na pesa. Hawa wachawi ni wajanja. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzuri. Amen. Asante sana dada Grace, lakini Mungu ni mzuri. Lakini haukuenda. Roho ilikataa. Sababu ya nini? Ulisema ya kwamba wewe uliona hizo pesa hakuna. Kwanza anaishi maisha mbaya au kuamini. Na akakwambia hapo ya kwamba roho yako wewe hapana, haujaamini kama itawezekana. Sasa hapo wanajua kupima roho. Ushasikia hapa nikisema kwa nini roho yako haiamini? Ushasikia? Madhabahu inajua, mtu hujua. Mwenye madhabahu atajua umeamini huyu Mungu ama bado. Na ndio wanasema siku zingine ya kwamba uamini usiamini utafunguliwa kwa lazima, siku kutoa uliko kutoka kwa kuja hapa. Mimi sijakuita, nilikuita. Sikukuita. Bora umetoka huko na umeingia hapa na umekaa kwa hizi viti na ninaziombea kila na wakati naweka mguu ndani yako, utafunguliwa.
Amen.
Siwe mwamuzi. Amen.
Amen.
Hiyo utaamua. Sikukwambia utoke huko. Amen.
Amen.
Unaweza asifiwe?
Amen.
Asante sana. Niko kwa kipindi gani? Niko na kwa mahojiano. Niko kwa mahojiano. Leo nimesema nachukua ndoto. Tafadhali masaa. Saa 10 imefika. Na ngapi?
Acha nimalize waka statement.
Saa 10.
Maswali.
Sasa hapo nilipewa rose water, nikakunywa, nitolewe majini.
Rose water. Rose water ni nini sasa?
Maji kwa supermarket.
Maji inauzwa supermarket. Sasa huyu mtu alikupatia ukunywe.
Nilitumwa nikaenda nikanunua, nikakuja, nikapewa, nikakunywa, alafu nikatapika. Nikaambiwa majini yametoka.
Okay. Ulifika ukaambiwa aje, enda nunua rose water. Ukuje nayo. Ukaenda ukanunua. Ukakuja nayo kwa huyu mchawi. Akakwambia nini? Akakwambia wewe kunywa ama alinenea? Alishika, alinenea.
Hapo ndio sikumbuki, lakini nakumbuka nikikunywa. Sikumbuki vizuri vile ilifanyika, lakini nakumbuka nilikunywa hiyo maji na nikapewa kitu ya kutapikia. Nikatapika, nikatapika, nikatapika. Alafu akachukua kamti kingine kanakaa kifagio ile tulikuwa tunafagia nayo ya branch tu ushago. Akafanya fanya hivi, akasema majini yametoka. Lakini wakati nilifika Nairobi Altar, nilitolewa na uchovu ikaisha na sasa niko huru.
Amen.
Sasa sijui majini gani ama zilikuwa mingi zikabaki sijui, lakini ziliishia Nairobi Altar, New Life.
Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Akakwambia kunywa rose water na ukaanza kutapika.
Nilitapika ukweli.
Hiyo rose water ni yeye mwenye upeleka kwa hiyo duka. Ni yake, ni yao.
Huyo hawezi afford.
Ni masikini ile hakuna.
Kabisa. Hakuna.
Lakini anakuambia anakupia politician na pesa. Jamani, watu hangaika. Amen.
Amen.
Watu hangaika na kupitia mapito makali. Amen. Hii kitu si alinena tu naye wakati ambapo ulifikisha, unasema ukumbuke kwamba aliombea ama alinenea.
Amen.
Si kuombea, kushika tu hivi anaonenea. Hayo maroho yake anaweka pale ndani ile maji. Amen.
Amen.
Anaweka hizo nguvu za madhabahu yake hapo kwa hiyo chupa. Na akiweka kwako kwa hiyo chupa, wewe ukikunywa utapika. Alafu sio ndio sign ya kwamba umetolewa majini. Si kitu kimefanyika. Amen.
Amen.
Kwani mimi niliwapatia nini vile mlikuja mara ya kwanza? Nilikupeni. Kuna kitu nilikupatia kwa kunywa.
Magoti tu.
Ulipiga magoti na ukaniambia hivi, sikia mimi vile alisema siku hiyo. Nakumbuka alipokuja kwa madhabahu mara ya kwanza, alikuja na nikamwongelesha, nikamfanyia huduma vizuri, na wakati nilianza kumwombea nikamwambia hivi, tuombe. Alisimama hivi. Alisimama hivi nakumbuka. Sasa mimi najua sijui kwa nini anasimama hivyo. Sababu sikuwa namjua, si mara kumuona, simjui kama anasimamanga hivi. Alisimama hivi ni kama mtu anataka kukimbia. Na akainamisha kichwa. Nikamwambia hivi, piga magoti. Akapiga magoti. Niko kwa madhabahu mimi na akapiga magoti hapo. Akapiga magoti. Na hata hakuinua mikono, hakuinua mikono. Alipopiga magoti nikaanza kuomba. Nikaona kila kitu, nyoka ambaye alikuwa amevaa hapa kama scarf, na ni nyoka tu, na anatembeanga na jacket. Nilipoanza kumwombea nikawekelea mkono wake nikaguza ile nyoka. Ule mtu alianguka akajikuta kichwa kimeenda mpaka huko kwa altar. Nikamwombea hapo na akafunguka. Alipoenda alienda kusema ngoja, mimi nianguke, sijawahi anguka. Alisema, akakuja akaniambia baadaye, akaniambia kwamba wewe uliona vile nilisimama, nikienda kuombewa mimi nasimamanga hivi, sababu hao watu wanasukumanga watu. Yaani mnasukuma watu. Aliambia anasimamanga hivi, alafu anakuwa akue ready. Akisukuma hataenda chini, hatabaki. Kwa nini mnasukuma watu mkiwaombea? Kama nguvu ziko, hautausukuma mtu, utawekelea mkono na ile roho itang'olewa. Ule mtu sio yeye huwa anajiangusha. Amen.
Amen.
Kama nguvu ziko, wakati unaguza ile roho, umeguza ile nguvu zake, ataanguka peke yake. Ile roho ndio umeng'oa, hiyo roho ndio umepiga. Amen.
Amen.
Atajikuta hapo huko chini na si yeye. Amen.
Amen.
Kwani mwache kusukuma watu mkawaambia watu, wache kusimamanga hivi. Ni kama wanataka kuanza Mbio. Ah ah. Amen.
Amen.
Si alikombolewa hapa na Yesu Kristo.
Amen.
Leo yako huru. Ule nyoka aliuliwa na Yesu kwa madhabahu yake.
Amen.
Aishi na nyoka, aishi na ndoto chafu, aishi na magonjwa, aishi na mashida za mgongo. Alikuwa na matatizo nyingi yule mama.
Amen.
Lakini Yesu leo alimkomboa kwa madhabahu haya. Bure bure hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikumpea kitu akunywe, sikumfanyia chochote. Mimi yangu niliguza nini? Ule nyoka niliyomwona hapa. Alafu kukonga ule nyoka, si akaenda chini. Alafu akaenda kuambia dada yake aje, we, hapo ni moto. Hapo ni moto. Mimi sijaiombewa nianguke, lakini hapa nilijikuta niko huko, sijui niliendaje, kichwa yangu iliendaje huko, sijui nilijikuta kwa madhabahu niliendaje huko. Niliwacha kama nimepiga magoti na nilianguka kama nimepiga magoti aje. Kwa hivyo sikusukumwa na nilianguka, nilisimama hivi nikiface huko madhabahu, nilijikuta kichwa kiko huko. Si Yesu? Amen.
Amen.
Ile roho iliyokuwa ndani yake ilipigwa tu kwa mkono, sababu nguvu ziko hapa, ziko ndani ya huyu mtu. Amen. Haziko kwa siko wakati hata niko na living water, silikuwa kitambo. Siko Yesu ame, si hatuko tunatumia living water, hatuko na prayer clothes. Ah ah. Ndani yangu tu moja kwa moja. Nilipomwekelea mkono. Lakini sikumsukuma. Yeye nilimsukuma.
Nilijikuta niko hivi, nikienda nilienda hivi, lakini nikiamka nilikuwa hivi.
Amen.
Amen.
Ile madhabahu ilikuwa ndogo. Yesu Kristo walianguka wawili watatu, wakikuja hapo mtu anaanguka, wengine akaanguka akakonga kichwa ukuta, na niko peke yangu, sina mtu wa kutumika na yeye. Jamani, na kweli hakuumia, lakini Yesu akaniambia tangu siku nikamuuliza Yesu, jamani yeye. Mungu akaniambia wacha wasikuwe wazi wanaanguka, kuna njia nyingi ya kuondoa roho. Amen.
Amen.
Njia ni nyingi ya kuondoa roho, si lazima mtu anguke. Naweza nikakuombea. Tangu siku nilikuwa naombea mtu, nikikuombea hautaanguka, lakini inatoka hiyo black inabakia hapo chini. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa ni mkitoka mkienda, nabaki nikisafisha hivi. Amen.
Amen.
Sasa ni kubwa, si mwanguke. Sasa mbona mwanguke? Mbona watu hawaanguki? Mimi mko safi, hawezi anguka, hawezi anguka. Amen.
Amen.
Sababu sasa niko na mtu anaweza okota watu hata yapate kazi. Ajue kubeba watu wengine. Amen.
Amen.
Pia ajue kubeba watu na ajue nini? Ajue kubeba watu na kuwafunika kutumia ile deliverance cloth. Amen.
Amen.
Mniletee watu wako na maroho. Muone vile wataanguka hapa. Hapa ni kubwa, kuna space ya kuanguka. Amen.
Amen.
Waanguke, alafu ndio muone kweli. Hatukuwa na deliverance cloth, sikuwa na mtu wa kunisaidia, sikukuwa na msaidizi yoyote. Sasa hivi kwa angalau na na watu wawili wanaweza kukuokota hapo, wakubebe, wakupeleke huko kwa madhabahu. Hiyo roho ikipigwa ndani yako inang'olewa na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Karibuni sana jamani, Mungu. Nisije nikaenda sana dakika. Nachukua ndoto, Bwana asifiwe.
Amen.
Nachukua ndoto. Ule na ndoto yako niulize tu nitakujibu. Na niko masaa yangu huwa inaenda tu, sijui sasa nitafanya aje na masaa. Masaa huwa inaenda. Natamani kwenda kupumzika, nijiandaa kwa ajili ya meza kesho. Meza ya Bwana, ibada kesho. Amen.
Amen.
Na nilikuwa na kesha, kwa hivyo natamani kwenda nipumzike, alafu kesho niwe ibada hapa. Kuanzia saa 3. Karibu sana, chukua ndoto yako.
Nimeota ndoto mbili nikiwa kwa moja ya nyasi, ile nyasi ya compound na imejaa maji na sitaki kukanyaga, lakini ni nyasi mzuri, na ikiwa hiyo maji naona inakaa vizuri, lakini nikipita pale miguu yangu itaki kukanyaga. Ile ingine ilikuwa nyasi kama hii, naona maji inatiririka inatembea kwa hiyo nyasi na nyasi imekauka. Ile ingine ni ya kitambo kama miaka 10. Niliota nimesimama.
Hii uliota lini? Hii.
Hii ya nyasi niliota wakati nikishafika kwa madhabahu.
Leo hii lini? When?
Tukiwa Lang'ata, hiyo ya nyasi ya green, ile ya compound. Hii nyasi nimeota kama wiki moja ama mbili zimepita. Maji inapita, maji mingi kwa nyasi, kama hii ni nyasi yenye imeshakauka, lakini maji inapita hapo mingi, na kuna miti kama ile iko pale mtoni, miti mingi kwa hiyo uwanja, na ni place imefensiwa.
Ya kitambo ilikuwa niko kwa karoom na ninaona snails zinakuja. Zinakuja, zinakuwa mingi, ninapiga nduru nikaamka, alafu nikarudi tena ikaendelea. Ile ya mwisho ni niliota niko na nasikia kama niko na kitu kwa mdomo, kama sasa hapo nitaweka kikamba kama kidhana kubwa, alafu imekwama kwa mdomo, nang'ang'ana kutoa, nang'ang'ana kutoa, finally ikatoka na ikakaa after 2 days ikajirudia.
Okay. Ndoto yako ya kwanza. Ndoto ya kwanza. Amen. Ndoto ya kwanza wakati uliota, uliota na hujaota hii ndoto. Wewe hiyo ndoto yako ya kwanza ambayo ni mambo na maji kwa nyasi. Wewe kwa sasa you don't dream. Unaonyeshwa vitu. Kwa sasa inamaanisha nini? Imekuwa kwa muda ukionyeshwa vitu ukilala, lakini kwako unaamka unasema nimeota. Inakuja kama ndoto, si ndoto, ni vitu unaonyeshwa. Umefika mahali unafunguliwa, umeanza kufunuliwa na Mungu, anakuonyesha vitu vyake, na lakini bado hujajua hiyo. Wakati ambapo Mungu alikuonyesha huko, unaona nyasi ya green na imejaa maji, imejaa kitu inakaa kama, ilianza kuona kama dew, ilianza kuona kitu ina nyasi ya green smart, nzuri, mali smart kwa compound, na hii compound hii nyasi it was life in it, ilikuwa inakaa inapumua, ilikuwa smart kulingana na macho yako. Me I see it, there was life. Na sasa iko inakaa mahali ukiangalia na mbali unaona ni kama imefunikwa na ile dew ya asubuhi, imefunikwa na dew ya Mungu. Ukaanza kuona maji iko ni kama haitiririki. Uliona iko kwa maji,
Ilikuwa tu kwa maji, nilikuwa naona kama iko kwa maji.
Hii nyasi iko kwa maji. Sasa wewe kisima hiki si kizuri cha uhai jamani. Amen.
Amen.
Hiki kisima cha uhai ni kizuri sana. Amen.
Amen.
Kiko hai. Umeshajiidentify unafaa uwe hivi.
Amen.
Madhabahu yako iko hivi. Unafanana madhabahu hivi. Iko hai. Na wewe unapenda vitu nzuri yenyewe, unapenda vitu nzuri. Amen.
Amen.
Sasa ukaonyeshwa hiyo, na baada ya hiyo haukukaa sana, ukaota the same, ukaonyeshwa tena kwa huo mfano wa nyasi.
Sasa hiyo ilikuwa ni kitu kiwa Korompoi.
Mkiwa Korompoi. Si ndio unasema haikukaa sana. Tukiwa Lang'ata haikuwa kitambo. Ilikuwa Lang'ata towards tutoke Lang'ata tukuje Korompoi. Tulikiwa Korompoi, huu uwanja ukaona uko kwa uwanja. Wewe uliosema unasema nyasi imekauka na iko na maji. Ulikuwa kwa uwanja. Mungu anakuonyesha uwanja. Hata zimefensiwa vizuri. Amen.
Amen.
Na ndani yake kuna nini? Kuna flow water, life. Water of life. Kuna kisima, hicho ni kisima. Jamani, wakati unatokanga hapo unaendanga, unaenda tu. Unakwanga umetoka kwa kisima kilicho na maji yaliyo hai. Amen.
Amen.
Maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai. Baki pale. Kibakie kisima chako.
Amen.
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 Kisima chako cha maji yaliyo hai.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hivyo wewe wote siku hizi unaonyeshwa vitu, unaonyeshwa vitu zinakuja kama visions, lakini kwa sababu hujajua vision ni gani, ndoto ni gani, unasema hiyo ni ndoto. Vision, umekuwa ukionyeshwa vitu na Mungu. Vision sio kitu, ni kitu ambao itakuja, inaweza kuwa ni kitu ambao iko tayari. Mungu anaonyesha vitu vyake vya madhabahu.
Amen.
Kwani alikuwa nipatie ile vazi? Hakunipatia vazi tu hivyo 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 hivyo. Huyu mtu ni wake na amemjua na amemuidentify, amtumie. Sio unaombeanga madhabahu. Si utaanza kuona vitu vya madhabahu na Mungu ataanza kukuonyesha vitu vya madhabahu. Amen.
Amen.
Jamani, natamani Yesu Kristo hata afike mahali akufungulie.
Amen.
Uone madhabahu ni nzuri.
Amen.
Kubwa, tamu, hai. Tawala. Amen.
Amen.
Tawala milele.
Amen.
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 Hizo zote Yesu amekufunulia vitu, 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 anakufunulia.
Kwa hii njia, akiona hujaelewa na hujauliza hiyo ndoto. Yesu ananiambia aliona hukuja kuuliza. Tumekuwa na hiyo postponement.
Inakuja inakuwa time, time, time.
Ni sawa. Hivi imekuwa hivyo. So amekuwa akikuonyesha hivyo, ikaka akairudia tena kwa mfano mwingine, lakini same thing ni nyasi na maji. Amen.
Amen.
Nyasi na maji. Alisema hivi mwanzo, hicho ni kisima chake cha uhai. Haukujua hiyo maana yake, akakuonyesha. Unaona hata vile nyasi inakaa ni chafu, unaona hata vile madhabahu inakaa ya kwamba haifai, haina, imekauka hivi kifedha, neema imejaa. Kwa macho yako ulisema, jamani, hii madhabahu inahitaji pesa, tujenge, tufanye, tuweke stima, tu kweli. Amen.
Amen.
Unaona inakaa kwa macho yako na mawazo yako, ilikuwa wakati huo umekuwa, wakati kuja kwa Roho umekuwa na hiyo kwa roho, kwa akili. Akili zako zimekuwa zikisema tutatoa pesa wapi, tutatoa pesa wapi tuweke stima, tutatoa pesa wapi tufence. Yesu akakuonyesha hata hivyo vile inakaa nyasi imekauka, haina. Sasa hivi kumbuka, hiyo ni kisima, ni kisima cha uhai. There is still ni maji
Niliona ikikuja.
Ilikuwa inakuja kwa nyasi.
Niliona ikikuja na ikafunika hiyo nyasi kabisa. Hiyo portion tu yenye imefensiwa, lakini kuna miti kama ile iko pale kwa mto vile iko hapo. Nikaona ni miti iko kwa hiyo uwanja, lakini vile kulikuwa kumekauka, niliona sasa maji inakuja na ikaflood vizuri kwa hiyo shamba.
Ikaflood kwa hiyo shamba. Hizo ni baraka za madhabahu, ni vile madhabahu inaenda kukua, itafunikwa hivyo hivyo tu na ikiinuliwe na itakuwa hivyo hivyo na
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Si ni hivyo? Yesu anakuonyesha kwa mfano wa wewe unasema ni ndoto, anakuonyesha, amekuwa ukiiombea, umekuwa ukiombea, ndio sababu umekuwa ukinena kila wakati ukiomba, Nairobi hata baraka, Nairobi hata fedha, Nairobi hata huduma iongezeke, huduma iendelee, tupate pesa, walete watu wapone, walete wafunguliwe, wajue uzuri wa kisima. Kwani si unakitaja kila wakati ni kisima? Si utaonyeshwa kwa huo mfano? Amen.
Amen.
Si umekuwa ukitaja kila wakati.
Yeah.
Yesu ananena. Wewe unataja, ukitaja madhabahu unasema kisima cha ya maji ya uzima, wengine waje waonje. Ukaonyeshwa kwa mfano wa maji. Ya kwanza tena ukakaa haukuelewa. Ya pili vile vile ukaonyeshwa kwa mfano. Amen.
Amen.
Yesu anakuonyesha vitu siku hizi. Amen.
Amen.
Niambie kitu kingine. Hiyo ingine sijaelewa.
Hiyo ya
Ya, nikumbushe.
Kitu kama inafanana na sukari nguru, unaona vile inakuwa kikubwa, so inakuwa ni kama imekuja ikakuwa stuck kwa mdomo na ile imeshika kama hiyo kitu inatokaga kwa miti. So vile imeshika, ninaweza kushika, lakini na struggle kutoa, na ng'ang'ana na ng'ang'ana, finally inatoka. Lakini after siku mbili ikarudi.
Ukaota
The same way, hata haikutofautika.
Ukaota the same ndoto. Ukaota the same ndoto. Na the same ndoto with the same thing kwa kinywa. Anayekufunga kinywa usikubali kufungwa kinywa wakati unaomba. Wewe unaomba na unafungwa kinywa chako usianze kuomba. Kumbuka unaomba madhabahu. Unaomba kwa madhabahu. Ni wangapi wanaomba madhabahu? Wanaombeanga hii madhabahu. Wewe na huyu. Kusema kweli hakuna mtu mwingine anataja madhabahu. Mimi, huyu na huyu. Wewe umeongezeka, huyu amekuwa. Wewe umeongezeka. Unafungwa kinywa, acha kuomba madhabahu. Amen. Hiyo kitu imerudia huko ilikotoka. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Taja na uombe madhabahu yako.
Amen.
Amen. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Amen.
Ikairudia na isitimie kwako.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kinywa chako kiwe moto.
Amen.
Naweka moto kwa hicho kinywa chako, naweka moto utakaoangamiza chochote kinachotumwa kwa kinywa chako, roho yako na mwili wako wote, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kwa mamlaka ya madhabahu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Amen. Sasa watume tena.
Hii ota ni kubwa, hii kitu waombezi wake imekuwa imeingia ndani ya hii kitu wa kuitaja, kuitaja, kuitajia neema, kuitajia vitu, kuitajia baraka, kuitajia ulinzi, kimeingia, kinafungwa. Amen.
Amen.
Si watume tena, watume, si uko na hiyo kitu, uko na chombo, tuma. Amen.
Amen.
Hata ungechomoa uzi uweke kwa kinywa ya kwanza, haingeingia pili, haukujua hiyo.
Sikujua.
Living water ya kwanza, wakati uliota ya kwanza hivyo unge spray kinywa, nasema na hiyo iingie hapa ya kwanza. Uwe mjanja pia ukiwa huko nje, tumia hizo vyombo zikose power with the altar.
Amen.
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 So kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba na kuona matendo.
Amen.
Yesu Kristo tena atazidi kukufunulia siri za ukweli kwamba ananiambia amekuwa akikuonyesha na atazidi kukuonyesha.
Amen. Amen.
Chochote ukiota, pata nafasi niulize, nikuambie, na mapema mapema Yesu amalizane nayo.
Amen.
Amen. Umuombezi utapigwa.
Amen.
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 Amen. Asante. Imesha.
Ile ya snails
Snails. Snails ilikuwa lini?
ilikuwa ni kama miaka 10 ama 11 years ago.
Hii kitu imesikika hapa. Amesikika? Ilikuwa
Kama miaka 10, 10 to 12 years ago.
ukaota ya kwamba
Niko kwa room na snails zinaanza kukuja na niko na phobia ya snails. So vile zinakuja naona zinakuja zikiwa mingi, so nikapiga nduru mpaka nikaamka. Alafu nikarudi kulala, ikarudi ikaendelea.
Na si hivyo ilikuja na ikaendelea, si maisha yako ikabaki hivyo hivyo tu, maisha ya upole, maisha ya kurudi nyuma. Wewe unasonga, miaka inaenda, lakini wewe mwenyewe maisha yako ni backwards, backwards and the years are going forward. Amen.
Amen.
Maisha yako ni yarudi nyuma, mwendo wa kinyoka, pole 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 pole, lakini miaka inaenda mbio tu inakuacha. Ukajikuta wala mtu kama wewe unaendanga kujikuta aje, kumbe nimezeeka, lakini kumbe bado ni msichana. Kumbe nimezeeka, lakini mwili wangu miaka ID yangu inasema niko mzee, niko na 40, lakini mwili wangu unasema niko na 20. Utapata hapo mtu anavaa nguo za msichana 20 years, ama mwanaume anavaa jeans na tights na vitu zingine zinamkaza mgongoni kama ako 20 years, lakini kipande yake inasema yeye ako na miaka 50. Kwa real life yake ni mzee, ni jioni, ni mtu mkubwa, lakini kiroho anajiona yeye ni mtu mdogo. Miaka inaenda, lakini mtu anaishi maisha ya mchanga. Hiyo roho ambayo na si kwako peke yake jamani, si ni kitu tu kinaachiliwa na kinakupiga. Amen.
Amen.
Unajikuta wewe hakuna siku utathink kama mtu ako 40 ama utathink kama mtu ako 60 ama utawahi think kama mtu ako 70. Akili zako zinathink kama mtu ako 30 years. Huyo mtu ukikaa na yeye ni mzigo kwako jamani, ni mzigo unabeba. Na ni mzigo, ni gunia nzito tu wewe unabeba makazi, kitu nzito hapo. Sababu wewe mwenyewe kuna mtu ambaye ako na roho fulani ya Mungu. Ako na 25 years. Huyu mtu anafikirianga ni kama baba wa 50 years. Ni kama mtu amekomaa. Amen.
Amen.
Na vitu zake anapanga hivyo na zinaenda hivyo. Kwa nini? Hiyo iko ndani yake. Na kuna mtu mwingine ako na 50 years lakini vitu zake anapanga kama mtu ako na 20 years. Si yeye kupenda. Amen.
Amen.
Roho ndani ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Yesu avue roho za maisha huku kwenda pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atupatie tuendane na miaka yetu. Kama ni jua inatua jamani, inaitue kweli.
Amen.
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 Yache kutoa jua inatua huku mtu ako saa 10, lakini yeye anataka kukaa ni kama jua ndio inatokea saa 4. Anataka kuvaa tights, anaweka tie kwa kichwa, anavaa tights na anataka kwenda out. Na anataka kukula chips. Amen.
Amen.
Na hapa na miaka mingapi? 50 years. Jua iko saa 8 pale inaendelea, inateremka saa 9 inaendelea, anaelekea. Yeye anaitwa nyanya, lakini anasema unaita nani nyanya? Mimi ni nyanya yako. Wewe ni nyanya, umezeeka, kubali. Amen.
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 Sio wewe, na miaka haitasimama ikuongoze, Inasonga tu, inasonga tu. Amen.
Amen.
Wewe unataka kuita wasichana wako muende out. Yaani msichana wako ameolewa na mume wake, akimuita mpeleke out dinner, wewe unataka kuwa out. Si wakati wako wa dinner uliisha, si ukae angalau huko nyumbani wajukuu wakuje kutembelea. Ukimwambia hivyo, mimi naenda gym. Amevaa zile vitu zinashika. Poleni mama. Amen.
Amen.
Na kitu kingine tight kanafika hapa. Ati anaenda gym. Na amevaa macho nne kubwa. Na amevaa kakopkepu fulani hapa. Alafu anatembea na vitu zingine, wanatembea wanashika hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka ikienda jamani, ukubali. Amen.
Amen.
Yaani ukikutana na huyo mama ako 52 ama ako 60 na anatembea na mjukuu wake, wanafanana, wanavaa same, huyu akiweka macho nne hapa na mwingine amepandisha ziko hapa na ameweka makeup, sasa anafanya hivi, lakini huku kumekunjana, zimeanza kuanguka, hizi zimekuja, hizi zimekuja. Ukiangalia hii nyama ya hapa zimeanguka, hapa hakuna, zimekuja hapa, sasa imefunika. Amen.
Amen.
Sio wewe, huwezi rudisha miaka nyuma. Amen.
Amen.
Jamani, tukubali umri wetu ukifika. Amen.
Amen.
Umefika, umefika. Kwani wewe Damaris uko na ngapi? 43 years leo hii. Amen.
Amen.
Watoto wangu, mtoto wangu ako mkubwa ni 20 years na mwingine ako 17 years. Na niko na miaka mingapi? 43 leo hii. Amen.
Amen.
Na mvi ziko mingi. Mvi zangu zilikuja tangia nikiwa mtoto. Ziko hapa nyingi, kichwa yangu ni mvi karibu yote. Amen.
Amen.
Si wewe, na sijawahi paka dai na sitawahi paka na sijawahi hata siku moja tangia nikiwa mtoto. Amen.
Amen.
Na sijawahi penda. Kuna vitu vingine Mungu aliniepusha nazo tu tangia utotoni, sababu alijua siku moja atanitumia. Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi leo hii niko hivi na nina Yesu, penda Yesu vile nilivyo, na najivunia miaka ambayo Yesu ameniweka chini ya jua. Amen.
Amen.
Na mimi ninajua. Amen.
Amen.
Lakini sikia, kama miaka imeenda, umeitwa nyanya, umeitwa nyanya, itikia. Amen.
Amen.
Kubali tu yaishe. Ukiweka pots, makeup pots, alafu najua ikikuja sasa ni shida, wanafanyanga sasa hivi. Utapata mtu ako hivi na kuna kitu kingine, kuna kitu kingine siku hizi hawataki kitambaa, kitambaa itapanguza. Kuna kitu kingine inakaa inaitwa nini hiyo kitu? Mimi sijui inaitwa aje, lakini inaitwa ninaweza kuambia. Inapepetanga hivi. Utapata ako hivi. Alafu anainua katisha ajabu. Si menopause imefika mama. Ikifika imefika, wewe kubali. Amen.
Amen.
Kubali yaishi. Amen.
Amen.
Huyo mtu ukikutana naye jaribu kumuita, mama, nauliza direction ya kwenda. Mimi ni mama yako, mama yako ako wapi? Umesahau mama yako? Jamani, si wewe ni mama. Umemuita jina ya heshima, umemheshimu, lakini mwenyewe ndio sababu ajiheshimu hata kidogo. Unapata anatusi. Hapo ndio wanakutananga na Jay-Z kama kwa macho yote nje. Wewe unataka kuvaa, unavalia nani? Wengine wakaniambia hivi juzi. Wewe kuwa pastor na wewe ni mama. Sikudanganyi, nilipata na wengine na ni ma Jay-Z wako 21, 24, 25 years. Wakaniambia sikia, pastor. Ule pastor anatutishia. Nikamuuliza kwa nini? Mgani? Wakanielezea mtu fulani, sijasema mtu mimi. Wakaniambia pastor fulani kwa kanisa fulani na namjua. Amen.
Amen.
Na nilijua kanisa lake. Amen.
Amen.
Wakaniambia hivi, anatutishia. Nikawauliza, wewe aje vijana wangu? Vile anavaa na ni mama mkubwa. Gen Z. Jamani, wako na mambo. Amen.
Amen.
Akaniambia hivi, si avae tu nguo za heshima, tumheshimu.
Anasimama mbele, anakaa heshima. Mimi vile nilivyo, Yesu amenifanya hivi. Amen.
Amen.
Hizi ni za Kristo Yesu, sio zangu. Siwezi vaa fiti na nichukue lipstick na nipake kucha. Kwanza mimi hata sinanga nail cutter ya kukata. Zangu zinatolewa na meno. Nikiendeleaga na maisha. Ukweli sina saa ya kukata nails na ziko wapi hizo nails na sina? Simi zangu nakatanga nikiendelea kufua vazi zangu. Mimi nasema vazi yangu najifulia hii. Amen.
Amen.
Si mimi najifulia, najipanguzia viatu vyangu hivi. Amen.
Amen.
Zinakatikia huko mbele mbele, zingine natoanga zikikuwa zinaningwara natoa tafuta zinaendelea. Sina. Napaka. Sijawahi paka. Sina. Na sina zangu ziko hivi. Niko hivi mimi.
Amen.
Kwa nini uko hivi? Si ni Yesu ako hivyo, sio mimi. Hii vazi ni lake, huu mwili wanasema ni wake. Amen.
Amen.
Yule watu waliniambia hivi, anawatishia na ni youth Gen Z. Jamani pastors, mwache kuvaa nguo zinatishia Gen Z. Amen.
Amen.
Vaeni nguo za heshima katika umri wenu, hata waheshimu wale vijana wetu. Amen.
Amen.
Waheshimu tu. Anapaka makeup na yeye ni mzee. Sikuwa najua wanaongeanga hivyo. Nilikuwa nao hapa. Amen.
Amen.
Na ni wa huku Korompoi hii. Vijana wawili ambao ni Gen Z na ni wanaendanga maandamano. Sababu nilikuwa naongea kuhusu kwa nini mnaenda maandamano vijana wangu. Amen.
Amen.
Kwa nini mnaenda huko? Wakaniambia vitu vingi na mimi pia nikawaongelesha. Amen. Kwa sababu kwangu ni watoto wangu, kwangu ni watoto wangu na walea.
Amen.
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 Kwangu nikiona hawa nishuke nitoshane na wao, tuongee hiyo lugha yao, tupatane. Amen.
Amen.
Tupatane. Wafunguke nami nifunguke, tuongee. Amen.
Amen.
Wakati huo sikuangi nimepaka buti na vazi la pasta tu, huwa navaa ya mzazi na ya pasta vile vile. Amen.
Amen.
Ninashuka, tutaongea hiyo lugha, tutasikilizana na wao, watafunguka, wataniambia siri zao, na mimi nitawaambia mengi na nitawasaidia tu. Amen.
Amen.
Yesu aliniambia hivi ya kwamba wakati nitapata mtoto nikue kiwango cha mtoto, nikipata mtu mzee niingie hiyo kiwango cha mtu mzee, nikipata vijana nitoshane na vijana, alafu hiyo ndio kuwasaidia. Amen.
Amen.
Si Yesu aliniambia hivyo tangu mwanzo, hivyo ndio Biblia ilishuka. Amen. Natoshana na wao. Hebu tuongee tucheke, hebu tufunguke. Na sote unapata wanafunguka, wananiambia mpaka vitu vikubwa zinawatesa huko. Amen.
Amen.
Na tunasaidiana hivyo hivyo. Amen. Na Mungu anawafungua mwenyewe, anapenda vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo tunasema kwamba heshima, au vijana wakituheshimu watatuona kama wazazi, tukiongelesha watatusikia. Amen. Lakini tukivaa kama wasichana, tights, fiti, kucha, makeup, alafu tunafanya hivi na tunahubiri huko mbele huko Korompoi kuna jua, nimeambiwa jua inawakanga huku mpaka hakuna kuvaa nguo. Sasa wewe sasa itakuwa utaenda na sleeveless kwa madhabahu na utaanza kuhubiri. Tujiheshimu, watuheshimu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asante sana. Asante sana. Wacha tufikie hapo. Yote nichukue ushuhuda moja. Ushuhuda moja za kijana masaa tu. Ushuhuda moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last Sunday tukiomba, tukakuwa mtumishi akatembea akiekelea watu mkono, na alipofika kwangu akatamka madeni. Kweli nilikuwa na tudeni na si tukubwa, lakini tulikuwa tunanitatiza. Sikujua mahali nitatoa kwa sababu nikiangalia sikukuwa na mahali pesa itatoka. Lakini juzi pesa ilitokea tu na nikamalizana na deni, na saa hii ito tudeni nimesahau hiyo.
Amen. Amen.
Yesu akawezesha matamshi.
Amen.
Ukisikia matamshi ya mtumishi ya itatendeka na haujui how huwa inafanyika, ili nifanyikia kwangu in less than a week.
Amen. Amen.
Amen.
Yesu Kristo alitupatia kitu last week iliyopita. Nilisema ya kwamba si nilimwona alishukisha neema na akaachilia neema kwa kila mtu hapa ya siku 7 hizo.
Hiyo ni neema ambayo imekupata.
Amen.
Si aliwachilia mwenyewe hapa kwa madhabahu. Aliingia mwenyewe na akapita hapa katikati ya watu. Neema, na akanionyesha it is 7 days za neema kwa watu. Endeni mkaneemeke kwa hizo siku 7. Mkuje na ushuhuda siku 7. Sio ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Amen.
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 Yesu Kristo si akuneemisha na wewe pia kwa madhabahu yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema, ushuhuda ulio hai. Ikiwa Yesu Kristo alipeana neema kwa madhabahu siku iliyopita ya Sunday iliyopita, sio ni neema.
Amen.
Akakuondolea hiyo yote, akakuwezesha ukasort kila kitu, leo yuko sawa na sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni mzuri. Kwa neema yake, neema ya Yesu madhabahuni pake akikupa amekupatia.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Ilisema nini kwako nikilikuwa naomba wiki iliyopita?
Madeni.
Madeni iondolewe kwako. Sasa leo hii within 3 days, 4.
Kutoka Sunday, leo ni Sunday, ilikuwa Thursday, Friday.
On Friday. Yaani Yesu amehakikisha hautarudi bila ushuhuda hapa wa hiyo wiki. Yesu si ni mzuri?
Amen.
Friday akasota ukakuwa sawa. Yesu akubariki sana tena sana.
Amen.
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 Kwa jina lake kuu kwa kweli. Bwana azidi kudhihirisha nguvu zake kila uchao kwa yeyote yule ambaye anamwamini madhabahuni pake, azidi kumuonyesha nguvu zake huyu Mungu madhabahuni pake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Jamani, na wacha nifikie hapo. Wacha niingie kipindi kingine tuweze kumtolea Mungu ili tuweze kuonyesha ibada hizi. Kipindi kingine tuweze kumtolea Mungu, tuweze kumtolea Mungu madhabahuni pake. Uliye na mahitaji uweze kuniitisha bahasha, uweze kuandika pale mahitaji yako. Ikiwa unatamani hata sacrifices, bahasha zipo. Bahasha ziko za hata sacrifices ziko za prophetic numbers, number 5, number 7, number 10 and number 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio matatizo yako jamani.
Amen.
Unayetamani kuvunja madhabahu ya nyumbani kwenu, unayetamani hata kuondoa mauti kwenu, umtolee Mungu kupitia kwa nambari zake 5, 7, 10 and 12. Niitishe bahasha nitakupatia tu. Andika pale hayo mahitaji. Kila dhabihu ibebe hitaji kama inabeba hitaji, na kama ni sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili amekutendea wema wake madhabahuni pake, madhabahu haya, unatamani tu kumpa Mungu shukrani. Jamani, enda kwa madhabahu mtolee Mungu kwa ajili ya kumshukuru. Amen. Na kama ni normal offering ama sadaka ya kawaida, enda kwa madhabahu mtolee Mungu kile ambacho ukitoka nyumbani ulisema ya kwamba naenda kumtolea Mungu hii sadaka yangu.
Amen.
Tangia wiki iliyopita, wiki nzima unakuja kanisani ukasema kwamba hii ndio sadaka yangu kwa Mungu kwa madhabahu. Enda kwa Mungu kutolee hiyo sadaka yako kwa madhabahu. No more offerings. If it is an altar sacrifice, niitishe bahasha altar sacrifice, nitakupatia, andika hiyo hitaji. Altar sacrifice inabeba hitaji. Amen.
Amen.
Haitoshani na prophetic numbers. Amen.
Amen.
Nitaelezea hiyo zaidi. Kuna watu ambao hawajui. Amen.
Amen.
Nitaelezea zaidi hiyo. Kwa nini haitoshani yote, kwa nini inabeba hitaji na ile ingine bado inabeba hitaji. Amen. Haitoshani nguvu. Amen.
Amen.
Wakati ambapo unaenda kwa madhabahu, unaambia Mungu kwa madhabahu na altar sacrifice yako, wewe unaitisha madhabahu moja kwa moja. Amen. Na wakati unaenda na zile nambari, Mungu mwenyewe unamwambia nipe hii. Amen.
Amen.
Anakupa kwa haraka hivyo. It is fast. God to act in his numbers, in his prophetic numbers. Hizo nambari nne huwa ana act swiftly and quickly. Amen.
Amen.
Hizo nambari ziko na maana. Nikipata nafasi wiki ijayo nitafundisha kuhusu nambari za Mungu kwa madhabahu yake haya,